Bana, leo hii tunaanzia kwa bidada Nergis. Nergis anafunga safari mpaka chumbani kwa mama yake kwenda kumwambia hivi, mama, uliweza kuongea na baba Mahiri? Anambia hapana, sijamwambia Mahiri chochote kwa sababu Gusa amesema tusimwambie, ataki shemeji yake awe katika wakati mgumu. Anambia safi kabisa, acha niende kamkumbatie sababu anastahili kupata kumbato langu kwa kufanya jambo la maana. Akamwambia hapana, mimi na Gusa hatupo katika uelewano mzuri. Wakashuka zao kwenda kupata breakfast. Sasa kwenye kupatiana breakfast pale chini, bidada Gusa alikuwa anakata jicho kali sana, lakini bwana mkubwa Kema alikuwa sasa akifanya sifa mbele ya bidada Asiye pamoja na mwana Nergis, akiwa anampiga mabusu kila masaa bidada Helen akisema kwamba vile mambo ya therapy yameweza kuwasaidia sasa hivi penzi lao linanoga kiasi ya kwamba mpaka zaidi sasa kwa kweli kama ni therapy kweli naona therapy sasa imeamua kufanya kazi ambaye unatakiwa mambo ndio kama hii, sio uchawi, sio ndumba wala nini, yani muona mambo kama si ndio mpenzi, mpenzi wangu mabusu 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 mabusu, kiasi ya kwamba mpaka Nergis akaanza sasa kuona kama babake anamdhihaki mamake mbele yake, bitu dogo janja Nergis aondoke zake. Gusa mara akafukuzwa akasepa. Sasa akabaki pale Kemal pamoja na watu wengine. Sasa Kemal akaja na jambo lingine akisema kwamba jamani, twendeni tukatembelee tawa ya Gatara. Akasema sawa, lakini sasa bidada Asiye akaja na swala akisema kwamba hivi, hapana, mimi huko siwezi kwenda bara mahali kwa sababu leo nimepanga nikae na mwanangu nimsaidie kufanya homework. Akambia hapana, leo inabidi twende wote tukapate kusherehekea maisha yetu kwa muda mrefu. Ghafla bimvu bwana mkubwa Rachi naye akafika pale, oh Rachi, tumepanga twende kwenye Gatara mwanangu, unaona? Anambia ah, huko sio lazima, lakini sisi tumepanga maofisi twende tukachome nyama. Anambia oh, kwani amepanga Zuala? Kwa sababu bwana mkubwa Mahiri alipata kuambia hapana, tutakwenda baadaye. Anambia sawa. Huku Kema akisema kwamba hivi hakuna sasa hivi kinachoweza kuwazuia. Sasa kwa upande wa pili dogo janja Ugo alikuwa anacheza cheza, alishindwa kufunga viatu vyake. Kema akataka kwenda kumsaidia, lakini bidada Nergis akamwambia acha nifunge mdogo wangu mwenyewe. Wadogo zake wakaondoka, Hamit pamoja na Ugo, akabaki sasa na babake. Baba mtu sasa Kema akaanza kupewa vichambo na mwanae mwenyewe wa kumzaa Nergis. Nergis anaamini kwamba babake bado anaendelea kuwalazimisha kuwashikilia hapo asiondoke, lakini sasa bwana mkubwa baada ya kupewa vichambo na mwanae wa kumzaa mwenyewe Nergis, naye akafunga safari mpaka kwa Asiye. Kufika kwa Asiye, Asiye sasa anajua ukweli wote, anashindwa kumwambia bwana mkubwa Kemal ukweli kwamba mwanae ameua mtu, na anashindwa kumwambia mwanae kwamba Bibi Nedit anafahamu kila kitu. Sasa Kema anaanza kumshushia lawama zote bibi kwa kumwambia kwamba kwa nini sasa kumwambia binti yako kila kitu? Anambia hapana, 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 usiende tafadhali, na kuomba nikwambie kitu tafadhali, tafadhali, tafadhali. Binti yangu nitamwambia mwenyewe, ambia nenda kaambia binti yako nimechoka kupewa lawama. Mimi si tulikubaliana tuondoke hapa. Ona sasa binti yako kuja nilifokea hivi na hivi na hivi, ambia nakuelewa, nakuelewa. Ila tafadhali nakuomba tulifunge ile swala. Nitaenda kuongea naye mimi mwenyewe. Ambia ndio nimekuelewa. Ila tafadhali nakuomba uende kaongee naye. Ambia sawa, tumekubaliana. Kwa mwisho wa siku sasa kila mmoja akajaribu kumtupia lawama mwenzake. Ambia wewe uliniacha mwanzo, lakini mimi si mwana sasa hivi nimerekebisha makosa yangu. Nataka tuondoke sasa hivi. Wewe ndio sasa, yani kaza huyo laumu zamani, huyo anamlaumu sasa hivi. Anamlaumu zamani, anamlaumu sasa hivi. Mwisho wa siku sasa bidada Asiye akakubali amri aliyopewa na bwana mkubwa Kemal kwamba ataenda kumwambia binti yake kwamba yeye ndo alifanya maamuzi ya kuendelea wao kubaki.